Furaha pia anakujaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa hapo kwamba kilichobebwa na asubuhi tunaona kwamba kuna rehema za Mungu ambazo hazikomi. Alafu pili tunaona kwamba kuna uaminifu wa Mungu ni mkuu. Vile vile tunaona kwamba kuna furaha asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa tutajifunza mambo kadhaa ya kuweza kuona kwenye kipindi cha asubuhi kuna siri gani zimefichwa. Jambo la kwanza, rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wa Mungu ni mkuu kwetu. Rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi, ndio kitabu kile cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 hadi 23. Kumbe tunapoamka asubuhi tunaona kwamba rehema za Mungu ni mpya kila siku. Ulivyotubu jana yenyewe imepita. Anasema mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, ya kale imefanya nini? Yamepita. Tazama yamekuwa mapya. Anayauisha kuanzia asubuhi kwa rehema zake mpya ambazo hazifanya nini? Hazikomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu uaminifu wa Mungu unaendelea kuwepo tena, sio ule wa jana, unaendelea kuwepo tena uaminifu mwingine. Alafu sio uaminifu tu, anakuletea na furaha ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuletea changamko. Hujawahi kuona watu asubuhi anaamka uso umekunjamana, lakini anapotambua kwamba asubuhi kuna rehema za Mungu, asubuhi kuna uaminifu mkuu wa Mungu, asubuhi kuna kuwa na furaha Mungu, unashangaa ile asubuhi anafanyaje huyo mtu, unakuta furaha inarejea. Mnawakumbuka wale waota ndoto wale waliokuwa wamefungwa gerezani kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 40, Yusufu anawaona asubuhi wameamka, nyuso zao zimefanyaje? Zimekunjamana. Akamwambia, mbona nyinyi nyuso zenu zimekunjamana alafu mnaonekana kama mna huzuni? Kuna kitu mmekiona? Wakasema kuna ndoto tumeota, lakini imetufadhaisha moyo. Ikabidi sasa watafasirie. Alivyowatafasiria mambo yalibadilika kwao, kwa sababu huruma za Mungu ni mpya kila siku, uaminifu wa Mungu ni mkuu, lakini pia kuna furaha ya Mungu. Kilio kinakuja usiku, lakini asubuhi tunaona furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Tukiangalia kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 16 na ule mstari wa 4 mpaka wa 21, tunaona wana wa Israeli walipokea mana kila asubuhi. Kwa hiyo asubuhi ni kipindi ambacho Mungu hutupatia mahitaji yetu ya kila siku. Ukiendelea kuwasikiliza wale watu ambao wana misemo ile ya Kiswahili wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Sasa anasema wana wa Israeli walipokuwa naamka asubuhi, Mungu alikuwa anawaambia mtaenda asubuhi, mtaenda kuokota mana. Sio kama mnaelewa hilo andiko na kwenye kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 16 ukianzia ule mstari wa 4 mpaka ule wa 21, wana wa Israeli walikuwa wakitoka asubuhi, usiku wamelala, lakini wakitoka asubuhi wanakuta Mungu amewashushia nini? Mana. Wanaokota kipindi gani? Cha asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu nawe akupe neema na wewe sasa asubuhi ya leo unapoamka, kile unachokikusudia ndani ya maisha yako Mungu akupatie kama ambavyo wana wa Israeli aliwapatia mana asubuhi. Ndio unapoanza na Mungu asubuhi, ndio maana akasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane nani? Na Mungu. Na ile amani ipitayo akili zote itawahifadhi nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo lingine asubuhi tunaweza tukaliona, asubuhi ni muda wa kupeleka maombi yako kwa Mungu. Asubuhi ni muda sasa wa wewe kupeleka maombi yako kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo ili tupeleke maombi yetu mbele za nani? Za Mungu. Ile kitabu cha Zaburi sura ile ya 5, Zaburi sura ile ya 5, Zaburi sura ile ya 5 na ule mstari wa 3. Zaburi sura ya 5 ule mstari wa 3 anasema, Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Anaongelea pale kwamba Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu. Amesema usiku, eh? Kasema mchana, kasema jioni. Sijakwambia kwamba jioni na asubuhi usiku usiombe. Nataka tu nikutazamishe uone kipindi cha asubuhi kimeficha nini? Kipindi cha asubuhi kimeficha nini? Hasa hapa tunaona Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Anaposema na kutazamia, anatazamia majibu kutoka kwa huyu anayempelekea mahitaji yake ya siku ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunaona asubuhi ni kipindi ambacho tunapaswa kupeleka mahitaji yetu ya kila siku. Ndio maana akasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Yaani hiyo sala asubuhi unapoiomba hivyo imebeba vitu vingi, imebeba package ya maisha yako ya siku nzima. Ndio hapo tunaambiwa kwamba asubuhi kabla ya mambo yote Mungu anataka dua, sala, maombezi pamoja na shukrani kwa ajili ya wetu wote wenye mamlaka, wenye mamlaka pamoja na wafalme, ili tuweze kuishi maisha matakatifu. Sasa unapompangia Mungu dua, maana yake una ajenda ya kupeleka mbele za Mungu, alafu wewe binafsi, na kuna ajenda unapeleka Mungu mbele za Mungu kwa ajili ya kuwaombea wengine, na kuna ajenda ambayo utaipeleka mbele za Mungu inaitwa sala. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa sala. Sala hatuisali tu Jumapili kama ambavyo kiongozi wa ibada anaweza katuongoza. No, no. Sala unapaswa wewe binafsi uisali hiyo sala unapokuwa katika maombi yako ya asubuhi. Ni lazima sala ya Baba yetu wa mbinguni uisali, kwa sababu imebeba package nzima ya maisha ya kila mtu aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio maana wale wanafunzi wakamwambia Yesu, na sisi tunaomba utufundishe kuomba kama ambavyo Yohana aliwafundisha wanafunzi wake. Yesu akasema, nanyi mtakapokuwa katika kusali, salini, semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Akawaambia semeni hivi, ndio maana salini hivi, Baba yetu, salini hivi. Ndio ile Luka sura ya 11. Salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako likaendelea pale. Maana yake ni kwamba ni kipindi ambacho unaweza kumpelekea Bwana mahitaji yako ukitazamia yeye mwenyewe akuletee majibu kulingana na kile ulichofanyaje, ulichomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hasa unaweza kukuta watu wengine asubuhi anaamka ana mambo mengine kabisa, kumbe asijue asubuhi imebeba kitu gani. Kumbe asubuhi inamtaka yeye apeleke mahitaji yake mbele za nani? Za Mungu, ili Mungu amsaidie katika asubuhi kwa siku nzima, kwa sababu hiyo siku iliharibiwa usiku. Asubuhi Mungu anaiuisha hiyo siku kwa kutegemea maombi yake huyo mtu anapoomba mbele za Mungu. Mungu anaiuisha hiyo siku na kumpatia mahitaji anayoyahitaji ya kila siku. Kupitia asubuhi anapopeleka mahitaji yake, yawezekana mwili wake umeharibiwa usiku, anapoomba mbele za Bwana, rehema za Mungu hazikomi, uaminifu wake haukomi, furaha yake haikomi. Unapompelekea mahitaji, yuko tayari kuuisha mwili wako, yuko tayari kuuisha nafsi yako na mwili wako na roho yako na maisha yako, na kukuwekea mfumo mpya wa siku ya asubuhi utakapoianza. Yawezekana usiku wamekutegea mitego, lakini asubuhi Mungu anauisha na kuiharibu ile mitego na kukufanya wewe mtu uwe wa asubuhi mpya kabisa. Wanakuwa wanajiuliza, usiku huu tulikuwa tumemtegea mitego hii, mbona hatuoni ikitimia? Kumbe asubuhi ulijua. Asubuhi ina rehema za Mungu, asubuhi ina ukuu wa Mungu, asubuhi ina furaha, asubuhi unaipelekea mahitaji, Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa asubuhi pia ni muda ambao kama unavyoona kwenye kitabu cha Mwanzo, Abrahamu aliamka asubuhi na mapema kutoa sadaka kwa Mungu, ile Mwanzo 22 mstari ule wa 3.
Ilikuwa ni asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia tena, asubuhi ni muda wa kumngoja Bwana kwa matarajio. Asubuhi ni muda wa kumngoja Bwana kwa matarajio. Tuwekee ile kitabu cha Zaburi ya 130 ule mstari wa 6. Zaburi ya 130 mstari wa 6. Zaburi ya 130 mstari ule wa 6. Zaburi ya 130 mstari ule wa 6. Biblia inasema, nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Kumbe walinzi huwa wanaingoja asubuhi. Naam, walinzi waingojao asubuhi. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako. Hao walinzi wanaozungumzwa ni waombaji. Hao walinzi wanaozungumzwa sio walinzi wale wenye mitutu, sio walinzi wale wenye bunduki, sio walinzi wale wenye fimbo mtaani tunaowaona wale. Wanaozungumziwa hapa walinzi wanaokaa kwenye zamu zao usiku na mchana kwenda mbele za Mungu. Sasa wanapokwenda mbele za Mungu usiku, wanaingoja asubuhi kwa ajili ya majibu. Wanaingoja asubuhi kwa ajili ya kupatiwa nini? Majibu. Ukiangalia ile Isaya 62, Isaya 62 mstari ule wa 6 na wa 7. Isaya 62, Isaya 62 ule mstari wa 6 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Mstari wa 7 anaendelea kusema, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Maombi haya unayapeleka asubuhi huku ukimngoja nani? Ukimngoja Bwana. Sasa unapomngojea Bwana, tunajua asubuhi ni wakati ambao Mungu unapompelekea mahitaji yako, ni wakati ambao Mungu anakwenda kujibu. Ukiangalia kile kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli wa kwanza, ile sura ya 19, sura ya kwanza, sorry, ile Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19 na wa 20. Tuone sasa asubuhi wanapomngojea Bwana, ile asubuhi ni asubuhi ya mtu kupata nini? Majibu kutoka kwa Bwana. Angalia, wakaondoka asubuhi na mapema. Huyu ni Hana pamoja na Elikana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali. Ukisoma kile Biblia NIV inasema wakamwabudu Mungu, wakamwabudu mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Angalia ule mstari wa 20 unajibu sasa maombi ya asubuhi. Ule mstari wa 20 unatupa majibu ya kile kilichoombwa, sura ya ngapi? Mstari wa 19. Ikawa wakati ulipowadia, wakati upi? Wa asubuhi, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Hebu sema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Kinachotoa majibu ni nyakati za asubuhi, baada ya wewe kumwomba Bwana asubuhi. Biblia inasema Samueli alipopatikana, Hana anasema nimempata huyu kwa kuwa nilimuomba kwa nani? Kwa Bwana. Mungu akupe haja ya moyo wako asubuhi, unachokiomba. Hiyo unataka Mungu akupe kazi, auishe afya yako, akuishe kwenye kampuni yako, akuishe kwenye biashara yako, akuishe kwenye ndoa yako. Mungu yuko tayari kukupa majibu asubuhi ya leo, kwa sababu asubuhi ya leo ni asubuhi ya majibu. Na Mungu akufunulie afahamu huu upate kujua asubuhi ni ya muhimu sana. Kabla ya mambo yote, mngojee Bwana kwa sala na maombi na kwa dua pamoja na shukrani. Mungu yuko tayari kujibu haja za moyo wako asubuhi. Mungu yuko tayari kuuisha nafsi yako asubuhi. Yuko tayari Mungu kuiuisha siku ikawa ni mpya, kwa maana rehema zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi na uaminifu wake ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, asubuhi ni muda wa kupata utulivu wa kiroho. Ni muda wa kupata utulivu wa kiroho ili uweze kumsikia Mungu anakufundisha. Asubuhi ni muda ambao unapaswa upate utulivu wa Mungu kukusemesha, wa Mungu kukufundisha.
Jamani, mimi nataka niwashuhudie tu, hamjawahi kutafakari asubuhi umemaliza maombi yako, alafu ghafla ukapitiwa kwa usingizi kidogo tu, alafu ukashangaa Mungu anakuonyesha vitu vikubwa na vya ajabu kwa sekunde chache tu. Nani alishawahi kushuhudia hiyo kitu? Yaani umemaliza maombi asubuhi, unakaa tu kidogo kwa sekunde chache, unaweza ukatafakari, ukashangaa, yani Mungu amekuletea ka usingizi kidogo, ka utulivu, unaanza kuona vitu vya ajabu ambavyo hujawahi kuona macho yako na wala masikio yako hajawahi kusikia. Mungu anakufunulia kwa sababu asubuhi umeitambua ni asubuhi ya kumngojea Bwana, ni asubuhi ya kuwa na utulivu mbele za Bwana, ili Mungu naye ajibu maombi yako, ili Mungu aseme na wewe. Yaani ni kwamba asubuhi ni kipindi ambacho unapaswa kutenga utulivu mbele za Bwana, unapeleka hoja zako, unatulia na yeye unamsikiliza. Sasa anakuambia, mwanangu, nataka ufanye 1 2 3. Mwanangu, kwa siku ya leo, siku hii iko hivi hivi hivi, hapo usifanye, nenda njia hii, ile usifanye. Sasa kama hujafanya asubuhi, wakati ndio wa maelekezo kutulia, Mungu akupe maelekezo kwa siku hiyo, utafanyaje? Na mtumishi alisha kuniambia, tulikuwa tumeongea siku moja tunatafakari, ananiambia, Bwana, mimi kabla sijafika kazini huwa Mungu ananiolesha kabisa direction ya kila nitakachokwenda kukifanya kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikaona kitu cha ajabu sana kwamba mtu anapata maelekezo ya kesho afanyeje. Yaani anaondoka kabisa akasema hiki utakichukua utakipeleka hapo, hichi utakitoa utakiweka hapo, hicho utakipeleka utakipeleka. Kwa sababu gani? Mtu anakaa kwenye utulivu mbele za nani? Za Mungu. Alafu anapokea maelekezo. Hii tunaipata wapi? Kile kitabu cha Isaya. No. Isaya sura 50 mstari wa 4. Isaya 50 sura ya 4 mstari wa 4. Isaya sura ya 50 ule mstari wa 4. Tutasoma na Zaburi ya 143 mstari wa 8. Tuwekee kwanza hiyo Zaburi hiyo Isaya 50 mstari wa 4. Isaya sura ya 50 mstari wa 4. Ni muda ambao sasa Mungu anakufundisha, anakuelekeza. Angalia hapo anachosema. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao. Yaani unakaa unatulia, Mungu anakufundisha nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yenye yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi. Hebu sema huniamsha asubuhi. Huniamsha asubuhi. Baada ya asubuhi huniamsha, sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Tuangalizie na ile kitabu cha Zaburi ya 143 mstari wa 8. Yaani asubuhi unapewa fundisho, unapewa neno kwa ajili ya waliochoka, unapewa maelekezo kwa ajili ya watu wanaohitaji msaada, iwe ni kwenye kampuni au kwenye kazi yako. Mungu lazima akupe maelekezo ya namna utakavyowategemeza wale watu waliochoka, waliokuwa na huzuni, walio na matatizo mbalimbali. Kama hauna hilo neno utafanyaje? Angalia hiyo Zaburi ya 143 mstari wa 8. Unifanye kusikia fadhili zako asubuhi. Unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe, unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana na kuinulia nafsi yangu. Hebu sema unijulishe njia nitakayoiendea. Nimekupa ushuhuda wa mtumishi. Yeye akanisimulia kwamba kila anapotaka kwenda kazini anapewa kabisa direction kwamba kuna kitu utakichukua pale, utakipeleka pale, utakitoa hapa, utakipeleka. Kwa nini? Mungu anapokaa kwenye utulivu wake anampa maelekezo, anamfundisha namna ambavyo kesho yake ataiendeaje, asubuhi ya kesho atafanyaje. Mungu atusaidie muweze kuona siri ambayo imefichwa kwenye wakati wa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hunena na watoto wake asubuhi. Tunapaswa kuwa na utulivu wa kiroho ili kusikia sauti yake. Utulivu huu hutusaidia kujifunza kutoka kwa Mungu na kupokea mwongozo wake kwa siku nzima. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, Samueli alisikia sauti. Hebu tuangalizie Samueli wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Samueli alisikia sauti ya Mungu usiku, lakini alifunzwa kuitambua na kuitii asubuhi. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo wa asubuhi.
Eli alipokuwa amelala mahali pake tena, macho yake alikuwa ameanza kupofuka hata asiweze kuona. Mstari unaofuata, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Endelea. Akamwendea Eli kwa haraka, ilikuwa ni asubuhi, akisema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda kalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli akalikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Endelea. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda kalala mahali pake, akatulia. Bwana akaja akasimama, akaita vile vile tena kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Mstari wa 11, Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Samueli akapokea maelekezo kutoka kwa Bwana, sikio lake likawa liko tayari kufundishwa, ili akawategemeze waliochoka, akawategemeze wenye dhambi, akawategemeze wenye mahitaji. Haya mahitaji neno la Bwana lilihitaji Samueli alipate neno la Bwana wakati gani? Asubuhi, akiwa na utulivu mbele za Bwana, kuisikia sauti ya Bwana. Jambo lingine, asubuhi ni muda wa kuamuru siku yako. Asubuhi ni muda wa kuiamuru siku yako ya asubuhi iweje. Nisikilizeni watumishi wa Mungu. Siku ya leo ya Jumatatu, anayeweza akaiharibu siku hii ni wewe. Siku hii ya Jumatatu, anayeweza akaitengeneza siku hii ikawa ni njema ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa nini nazungumza hivi? Yaani mwenye kuitengeneza siku hii ya leo sio Bwana akutengenezee wewe. Ni wakati wa kuiamuru ya asubuhi iweje. Hebu sema leo ninakwenda kuiamuru asubuhi iwe kama ninavyotaka. Sema hayo maneno. Hata wewe unanifuatilia. Sema hivi, nakwenda kuiamuru asubuhi ya leo ifanye kama ninavyotaka. Sio ifanye kama inavyotaka yenyewe. Wewe uiamuru asubuhi ifanye kama ambavyo wewe unataka iwe. Hebu tuangalizie Mwanzo ile sura ya kwanza, tuone namna ambavyo Mungu aliiamrisha ile siku ikawaje. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Au tuanze tu mstari wa kwanza mpaka wa 5 tuone kilichotokea hapa. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, si ndio? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Angalia ule mstari wa 3. Mungu akasema iwe asubuhi, ikawa. Iwe nuru, ikawa. Iwe ya baraka, ikawa. Hebu angalia ule mstari unaofuata. Akasema iwe nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni, alivyosema, alisema iwe nini? Alisema iwe nini? Alisema iwe nuru, lakini anasema Mungu akaiona ile nuru ya kuwa ni, kwani alisema iwe giza? Sasa ni wewe unaweza kuiambia asubuhi, na leo nataka asubuhi uwe wa baraka kwangu, asubuhi uwe wa uponyaji kwangu, asubuhi uwe wa kuinuliwa kwangu, asubuhi ya kupandishwa cheo kwangu, asubuhi uwe ya kupata kazi kwangu, asubuhi uwe ya kufunguliwa kwangu. Na Mungu atafanya, kwa sababu hiyo siku wewe unaiamuru. Wakati Roho Mtakatifu ametulia juu ya hiyo siku, wewe unaiamuru iwe, na anayethibitisha kwamba hiyo siku iwe njema ni Roho Mtakatifu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Endelea kusema ule mstari, akaona kwamba nuru yafaa kwa njema. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Na wewe leo utenge baraka na laana, utenge uzima na mauti katika jina la Yesu aliye hai.
Mungu akaita nuru ya kuwa mchana. Na wewe leo uite siku ya leo kuwa ni baraka kwako. Uite siku ya leo ni kuwa ni kufunguliwa kwako. Ukaite siku ya leo kuwa ni siku ya uponyaji kwako. Ukaite siku ya leo ni siku ya kufunguliwa kwako. Na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Tuangalie ile kitabu cha Ayubu sura ya 38. Ayubu 38 mstari ule wa 12. Ayubu 38 ule mstari wa 12. Ayubu sura ile ya 38 na ule mstari wa 12. Ayubu, kitabu cha Ayubu ile sura ya 38. Yes. Angalia sasa. Je, umeiamuru asubuhi? Hebu muulize jirani yako, wewe leo umeiamuru asubuhi? Mwambie leo nakwenda kuiamuru asubuhi. Anasema Mungu anamuuliza Ayubu, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Siku yako ilipoanza lini? Imeanza saa 6 usiku. Siku ya leo ilianza saa 6 usiku. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Anakuuliza Mungu, anakuuliza asubuhi umeiamuru? Umeiambia asubuhi ifanye nini? Yeye anataka nikutazamisha asubuhi unachopaswa kufanya. Lazima uiamuru asubuhi yako iwe ni ya namna gani. Usipofanya basi umeiharibu siku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamuuliza Ayubu ikiwa amewahi kuamuru asubuhi. Hii inatuonyesha kuwa tunaweza kuitawala siku yetu kwa maneno ya imani na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unao uwezo wa kuitawala asubuhi kwa maneno yako mbele za nani? Za Mungu. Kama ambavyo Mungu aliitawala dunia kwa Roho wa Bwana kutulia juu ya uso wa maji, Mungu akasema na iwe nuru. Na wewe leo sema na iwe siku ya baraka kwangu, na iwe siku ya kuinuliwa kwangu, na iwe siku ya kubarikiwa kwangu, na iwe siku ya kuponywa kwangu, iwe siku ya kuwaponya watoto wangu, iwe ni siku ya kuokolewa ndugu zangu, iwe ni siku ya kuwekwa huru ndugu zangu, iwe ni siku ambayo Tanzania hii itaendelea kuwa na amani, iwe ni siku ambayo Tanzania hii viongozi wote waendelee kuwa na hekima, iwe ni siku ambayo Tanzania hii iendelee kuwa na furaha na amani, iwe ni siku ambayo Tanzania iendelee kuwa na baraka, amani na utulivu. Iwe ni siku ambayo tunaweza tukaamuru uchaguzi mkuu wa mwaka huu ukawa ni wa huru na wa haki. Nani anayeweza kutengeneza mambo haya? Ni wewe unapoiamuru asubuhi, umeitawala asubuhi, ukainenea maneno ambayo asubuhi haina namna ya kusema hapana. Asubuhi inayo uwezo wa kutii kile ambacho wewe unakizungumza kwa kinywa chako. Asubuhi inakusikiliza unataka kusema nini? Asubuhi inakusikiliza unataka kuiamuru nini? Asubuhi inakusikiliza unataka kuiambia nini? Oh, Roho wa Bwana yuko juu yako, anakusubiri tu wewe uiambie asubuhi ifanye nini, na asubuhi itafanya kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alienda mahali pa faragha asubuhi na mapema ili kuomba. Hebu angalia ile kitabu cha Marko sura ya kwanza. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Akaonyesha kwa asubuhi ni muda wa kuweka msingi wa siku yetu. Tuangalizie hiyo Marko. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Angalia. Sasa Yesu anakwenda kuitengeneza hiyo siku iwe ni ya baraka kwake. Anaiamuru asubuhi, anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Ehe. Mstari wa 36. Simoni na wenzio wakamfuata. Ehe. Nao walipomuona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Ehe, endelea. Akamwambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Endelea. Akaenda akahubiri katika sinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Kwa nini? Aliamuru asubuhi toka mapema na kuitangazia kwamba nakwenda kufanya kazi. Mungu kathibitisha neno lako kwa ishara na miujiza, na kweli Mungu alilifanya. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaiamuru asubuhi unakokwenda kazini kwako, mwambie Mungu, ninakwenda kazini, naomba hii siku Ikawe ni ya ishara na miujiza, ukilithibitisha neno lako nililolisikia asubuhi kwa ishara na miujiza, nikaihubiri habari njema ya wokovu wako. Watu watakaonisikia kwenye kazini, iwe ni kwenye miradi, iwe ni kwenye kampuni, iwe ni mahali popote pale, nitakapoachilia neno lako la uzima likutane na mahitaji ya kila mmoja, ili matendo yako na miujiza yako ikathibitike. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuiamuru asubuhi. Praise team. Tunakwenda kuiamuru asubuhi. Nimekuambia ni wewe ndio utakayeifanya siku ikawa ni nzuri, ni wewe utakayeifanya siku kuwa sio nzuri, ni mbaya. Kinywa chako kinanena nini? Kinywa chako kinanena nini? Kinywa chako kinanena nini? Natamani sana kinywa chako kinene kile ambacho Kristo Yesu anatamani useme, kuisemesha asubuhi ya leo, ili asubuhi ya leo iwe ya baraka kwako. Asubuhi ya leo iwe ni ya mafanikio kwako. Asubuhi ya leo ikawe ni siku ya kuponywa watu. Asubuhi ya leo ikawe ni siku ambayo kwa kweli iwe ni ya furaha kwako. Ni asubuhi ya leo ikawe ni asubuhi ambayo rehema za Bwana zisikome, zikaendelee kuwa ni nyingi kwako. Ni asubuhi ya leo ambayo ukuu wa Mungu na uaminifu wa Mungu uendelee kutawala katika maisha yako. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
Imbeni wimbo wenu mnaotaka kuimba.
ni wewe.
Maana naona kama nimewaingilia. Hebu imbeni wimbo ambao mnaona kabisa unawapendeza kuimba. Wewe mnajifunza basi na nyimbo zingine. Imbeni sasa wimbo ambao mnaona kwamba yuko vizuri kwenu.
Baraka zako ziwe
Muimbe sasa kama mjawahi kuimba. Tunataka tushushe wingu hapa sasa. Imbeni kama mjawahi kuimba. Sikieni kabisa mnaimba kama hamjawahi kuimba. Changamkeni. Yes.
Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine nami niguse. Usinipite
Usinipite Bwana, usinipite,
Bwana wangu we, oh,
unapogusa wengine nami niguse.
na mimi usinipite,
Usinipite Bwana, usinipite,
na kuomba Bwana, unapo
unapogusa wengine nami
nami
Bwana, usinipite.
usinipite, siku yangu nianze na wewe.
Unapogusa wengine, nami niguse.
Oh, na mimi Baba yangu usinipite,
Usinipite Bwana, usinipite.
usinipite, unapogusa
Unapogusa wengine, nami niguse.
na mimi, na mimi usinipite,
Usinipite Bwana, usinipite.
usinipite, Yesu wangu,
Unapogusa wengine, nami niguse.
nami niguse Bwana, usinipite,
Yes. Yes, Lord.
Usinipite Bwana,
Ndio.
usinipite.
Ndio.
usinipite.
Unapowagusa wengine, unapokutana na wengine, ukutane na mimi Bwana Yesu.
Unapogusa wengine, nami niguse.
Oh, usinipite,
Usinipite Bwana, usinipite.
usinipite, unapogusa wengine.
Unapogusa wengine, nami niguse.
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni asubuhi njema, ni asubuhi iliyobeba uaminifu wako, ni asubuhi iliyobeba huruma zako nyingi ambazo hazikomi, ni mpya kila siku. Ni asubuhi iliyobeba furaha, ni asubuhi inayotuletea majibu kutoka kwako, ni asubuhi inayotufanya tusikie neno la uzima kutoka Bwana. Watoto wako umetupa neema na kibali machoni pako. Ni asubuhi ambayo Bwana unatuambia tuiamuru asubuhi ifanye kama ambavyo sisi tupendavyo. Ni asubuhi ambayo inatutaka tuitamkie baraka. Ni asubuhi inatutaka tutamkie kufunguliwa. Ni asubuhi inayotutaka tuiambie itubariki. Ni asubuhi tunayotaka tuiamuru ifungulie uponyaji. Ni asubuhi tunayotaka tuiamuru ifungue nguvu, vibali na kila namna ambavyo Bwana imekupendeza machoni pako. Ni asubuhi ambayo Bwana itatufanya tunapokuwa na utulivu mbele zako, unatufundisha kwa kinywa chako. Iamuru asubuhi ifanye kama ambavyo wewe unataka ifanye. Ndio maana Ayubu anaambiwa umeiamuru asubuhi tangu siku ilipoanza. Siku inaanza saa 6 usiku, na asubuhi Mungu anamuona Ayubu amenyamaza kimya, analia, anaomboleza. Mungu anamwambia umeiamuru asubuhi mapambazuko yako kwamba yakupe neema, yafungue milango ya baraka kwako. Paza sauti yako, mwambie Bwana, asubuhi ya leo ninaiamuru ikawe ni ya baraka. Asubuhi ya leo ninaiamuru ikawe ni asubuhi ya uponyaji. Asubuhi ya leo ninaiamuru kazini kwangu ni siku ambayo ikawe ni ya kibali kwangu. Asubuhi ya leo ninaiamuru asubuhi yako kwenye biashara yako ikawe ni asubuhi ambayo ni ya wewe kupata faida, sio asubuhi yenye kuzaa mapooza. Hapana, kuna asubuhi nyingine ambazo kama hujaiamuru asubuhi, tarajia itakuzalia mapooza. Tunategemea kwamba asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ikakupe mahitaji yako ya kila siku. Asubuhi ya leo ikakuwafungulie uponyaji. Asubuhi ya leo ikafungue milango ya baraka kwako. Asubuhi ya leo ikaachilie upendo wa Mungu kwako. Asubuhi ya leo ikaachilie neema kutoka kwa Mungu kwako. Asubuhi ya leo ikaachilie kufunguliwa kwako. Asubuhi ya leo milango iliyokuwa imefungwa ikafunguliwe. Asubuhi ya leo iamuru ile vizingiti na vizuizi ambavyo vilikuwa vimezuia mafanikio yako, kupitia asubuhi ya leo iamuru ikafungue malango ya asubuhi, ikafungue malango ya mchana, ikafungue malango ya jioni, ikafungue malango ya usiku, katika jina la Yesu. Baba, tunaiamuru asubuhi ya leo, hata kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, iamuru asubuhi yako leo Asubuhi ikawe ni ya mafanikio kwako. Asubuhi ikawe ni ya baraka kwako. Asubuhi ya leo isipokee mambo yasiyopaswa. Asubuhi ya leo ikapokee baraka kwako, ikakuletee, ikafungue baraka, ikafungue milango ya mafanikio kwako. Asubuhi ya leo ikakuinue, ikawe ni asubuhi ya kuinuliwa kwako, ikawe ni asubuhi ya kusimama kwako, ikawe ni asubuhi ya kupata faida kwako, ikawe ni asubuhi ya kufundishwa kwako, ikawe ni asubuhi ya kumsikia Mungu, ikawe ni asubuhi ya kusema na Bwana, ikawe ni asubuhi ya uweza wa Bwana kutoka juu. Baba, tunakutukuza kwa sababu ya asubuhi ya leo ni itakuwa ya baraka kwetu. Asubuhi ya leo itakuwa ni asubuhi ya kukungoja wewe. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya kufundishwa na wewe. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya kupokea majibu. Asubuhi ya leo ni asubuhi ambayo unakwenda kuuisha siku ambayo ilipita usiku ikaharibiwa na shetani. Yesu Kristo, uisha siku ya leo kama ambavyo ulisema, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Asubuhi ikahesabika kuwa ni siku ya kwanza. Pamoja na kwamba ikawa jioni, lakini asubuhi uliiwisha kutoka usiku ukaiwisha asubuhi, ikawa ni siku njema. Nasi e Bwana, tunajua siku hii umeiwisha sasa tangu majira ya saa 6 usiku ikahesabika kwamba ni siku ya tarehe 24. Baba, ukaiuisha siku hii ikawa ni siku ya baraka, ikawa ni siku ya kufunguliwa, ikawa ni siku ya kuinuliwa, ikiwa ni siku ambao wagonjwa watakwenda kupokea uponyaji, iwe ni siku ambao wafungwa waliofungwa wakafunguliwe, iwe ni siku ambayo wenye mitaji midogo wakapate kwa mitaji mikubwa, iwe ni siku ambayo wenye kampuni zao wakawe na kampuni ya kuwaza mambo makubwa, ikawe ni asubuhi ya watu ambao kupokea maono makubwa makubwa, ikawe ni asubuhi ya kutengeneza mfumo mpya wa maisha ya mmoja mmoja. Hata wewe unayetufuatilia asubuhi ya leo, nikawe ni asubuhi ya Mungu kukusemesha, kukupa mipango mipya, kutupa mipango mipya, kukufanya uendelee kuwa hai, kukufanya uendelee kumtegemea Bwana, kukufanya uendelee kupokea mahitaji kutoka kwa Bwana. Kama ambavyo wana wa Israeli wanaamka asubuhi, wanakwenda kupata mahitaji yao, wanaokota mana, wanaokota mana, na Mungu akawabariki kwa njia hiyo. Lakini ni elimu wakati gani? Ni asubuhi. Nasi tunaiamuru asubuhi ya leo ikawe ni asubuhi ya kupata riziki kwetu, kwa kazi ya mikono yetu, kwa kazi ya mikono yetu, kwa kazi ya mikono yetu. Ni asubuhi ya kubarikiwa kwa kazi ya mikono yetu. Ni asubuhi ya kupokea baraka kwa kazi ya mikono yetu. Ni asubuhi ya kuwa na kibali kwa kazi ya mikono yetu. Ni asubuhi ya kupata faida kwa kazi ya mikono yetu. Ni asubuhi ya kupuro, ni asubuhi ya kuinuliwa, ni asubuhi ya kufunguliwa katika jina la Yesu. Shukuru Bwana, mwambie Bwana asante kwa kuifanya asubuhi yangu leo kuwa ni njema, kwa kuifanya asubuhi yangu hii kuwa na rehema nyingi, kwa kuifanya asubuhi yangu hii kuwa na uaminifu wako mkuu katika kila nitakachokifanya. Nitatambua Bwana wewe ni mwaminifu kwa kila nitakachokipitia. Nitatamani kwamba wewe ni Mungu, ni mwaminifu. Baba, kwa neema yako tunakushukuru mno kwa huruma zako nyingi ambazo ni mpya kila siku, na asubuhi yako Bwana ni mpya kila siku, na ukuu wako Bwana ni mkuu kila siku, na uaminifu wako Bwana ni mkuu kila siku. Ni asubuhi hii Bwana ikawa ni siku ya furaha, ikawa ni siku ya changamko, ikawa ni siku ya kukuimbia wewe na kukuimbia wewe na kukuabudu wewe na kukutukuza wewe. Ni asubuhi ambayo Bwana kwa kweli Bwana ikawa ni siku njema, ikawa ni siku njema, kwa sababu tumetambua ndani ya asubuhi kuna huruma, ndani ya asubuhi kuna uaminifu wako, ndani ya asubuhi kuna furaha, ndani ya asubuhi kuna kupokea majibu, ndani ya asubuhi kuna kuiamuru siku ikawa ni njema, ndani ya asubuhi kuna siku ambayo Bwana unatupa utulivu. Ni asubuhi ya kutufundisha, ni asubuhi ya kusema na mmoja mmoja. Baba, pokea sifa na utukufu kwa kuwa Bwana unaendelea kutusaidia. Na ibariki siku hii. Watoto wako watakapotoka mahali hapa, kila watakachokigusa, oh, asubuhi ya leo wakabarikiwe. Kila watakachokifanya asubuhi ya leo kikawe cha baraka. Kila watakachokifanya asubuhi ya leo kikafunguliwe. Kila watakachokifanya asubuhi ya leo wakainuliwe, wakawe ni baraka, wakapate kibali. Oh, kwa siku ya leo Wale wasiokuwa na kazi wakapate kazi, wakapate vibali vya kupata kazi kwa ajili ya utukufu wako. Baba, pokea sifa na ushukrani, kwa kuwa Bwana umetusaidia, kwa kuwa Bwana umetusaidia. Kamata sadaka yako sasa, twende tuombe mbele za Bwana. Bwana Yesu, tunakushukuru mno kwa namna ambavyo umetufundisha. Majira ya asubuhi yamebeba rehema zako nyingi. Majira ya asubuhi yana uaminifu wako mkuu. Majira ya asubuhi yana furaha kwetu. Majira ya asubuhi tunapaswa kuyaamuru yatengeneze siku njema. Baba, watoto wako tunakwenda kukutolea sadaka kwa mioyo yetu ya kupenda. Baba, ninaomba uipokee sadaka hii ikafanyike ukumbusho kwako kwamba asubuhi hii tumeanza na wewe. Asubuhi hii umetufundisha. Asubuhi hii tumekaa mbele zako. Asubuhi hii ikawe ni ya furaha kwetu. Asubuhi hii ikawe ni ya rehema kwetu. Asubuhi hii tuendelee kutambua uaminifu wako mkuu katika kila tutakachokifanya, katikati ya maisha yetu, katikati ya shughuli zetu, katikati ya makazi yetu, katikati ya biashara zetu, katikati ya huduma zetu. Tunataraji Bwana sadaka hii ikawe ni ukumbusho. Bwana Yesu, nakushukuru. Sante kwa rehema zako na fadhili zako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Na mnaotufuatilia kwenye mitandao yetu, tunazo zile namba ambazo utapaswa kuzitoa sadaka yako, na sadaka yako itafika kwa utukufu wa Bwana.
Usinipite, usinipite, unapogusa wengine, nami niguse, usinipite, usinipite, unapogusa wengine, nami niguse.
Nipite Bwana, usinipite,
Usinipite, usinipite,
unapogusa wengine, nami niguse.
oh, Bwana usinipite,
Usinipite Bwana, usinipite, unapogusa wengine, nami niguse.
usinipite, unapo,
Baba, usiwapite watoto wako kama ambavyo hukumpita mtumishi wako Bartimayo. Ulivyopita na msafara ule alikuita, ukabidi usimamishe msafara wako, japokuwa alikutana na upinzani mkubwa sana, wanafunzi wakazuia, lakini uliposimama ukasema muiteni. Alipoitwa Bartimayo ukamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, nataka kuona. Watoto wako nao wamesema usiwapite kama ambavyo hukumpita Bartimayo. Lakini Bwana umewauliza asubuhi ya leo, wanataka wafanyie nini? Umewaamuru waiamuru asubuhi iwatendee kama ambavyo Bwana wametamka kwenye vinywa vyao. Kila mmoja mmoja ameiamuru asubuhi yake, ameiamuru siku hii iweje kwa siku ya leo. Baba, ninakushukuru mno kwa namna ambavyo watoto wako wameiamuru asubuhi na mapambazuko ya leo yaweje kwa siku ya leo. Baba, kwa sababu wametambua kuna uaminifu wako mkuu, kuna furaha kubwa imefichwa ndani ya asubuhi, lakini pia kuna rehema zako nyingi zimefichwa asubuhi. Kwa neema yako Bwana, uwarehemu watoto wako asubuhi ya leo kwa namna nyingine ambao Bwana uaminifu wako uendelee kwa juu ya watoto wako hawa na wengine wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Baba, kwa rehema zako na fadhili zako, sauti hii Baba, kwa neema yako wakasikie, na wanapokwenda kusikia kama ambavyo Bwana umesema, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno lako. Baba, kupitia neno lako hii, Kila anayelisikia neno lako hili, e Bwana, iwe ni Tanzania hii, nje ya Tanzania, hata miisho ya dunia, Baba uendelee kumbariki, Baba uendelee kumfungua, Baba uendelee kusema naye, Baba uendelee kumfundisha kupitia uweza na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Baba, tunakushukuru. Yapokee matoleo haya yakawe ni ukumbusho wa maombi haya, kama ambavyo ulikumbuka sadaka ya mtumishi wako Kornelio ikapata kibali, japo kwa ilikuwa ni saa 9 alasiri, nasi leo ni asubuhi hii. E Baba, uikumbuke sadaka hii pamoja na maombi haya, yakafungue ukurasa mpya kwa siku ya leo, yakafungue siku ambayo imehuishwa kwa siku ya leo, ukafungue maisha mapya kwa watoto wako, ukafungue afya njema kwa watoto wako, ukafungue mafanikio na kibali machoni pao, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaikabidhi mikononi mwako siku hii, ikawe ni siku ya furaha, ikawe ni siku ya kupendwa, ikawe ni siku ya kibali, ikawe ni siku ya kuinuliwa, ikawe ni siku ya kufunguliwa, ikawe ni siku ya kusema na watoto wako, ikawe ni siku ya kutufundisha, e Bwana, ikawe ni siku ya kupata majibu kwetu, kama ambavyo Hana alimwabudu Mungu asubuhi. Oh Baba, ukampa haja ya moyo wake. Nasi e Bwana, kwa asubuhi ya leo kila mmoja akapokee haja ya moyo wake sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana Yesu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuenende na amani ya Bwana.